Nataka nikusimulie kidogo kuhusiana na daktari wa ajabu anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimeona katika mioyo ya watu kuna watu hapa wanasema mimi sijaianguka, kwa hiyo maombi yote haya hayajanigusa. Kuna wengine hapa wanasema mimi mtumishi hajawahi kunigusa hata siku hii. Alafu wanasema nitoe sadaka. Wakati sijai hata kuanguka, mimi Mungu bado hajanigusa. Kwa sababu wanajaribu kulinganisha utendaji wa Yesu na utendaji wa kibinadamu. Haleluya. Lakini tunao madaktari aina mbili ambao nilitaka nikusimulie leo. Kunao madaktari ambao wanashughulikia kutokea mwilini kwenda mwilini. Nimesemaje? Kunao madaktari ambao wanashughulikia kutokea mwilini, kutibu tatizo la kimwili. Wanatumia njia ya kimwili. Ukimwambia daktari mimi sipendi vidonge wala sipendi sindano, hana cha kukusaidia. Kwa sababu ili akusaidie lazima tiba yake iguse mwili wako. Lazima, yani hiyo ni lazima. Lakini siku moja walikuwepo wagonjwa 10 ambao walisimama mbali wakamwona daktari wa madaktari anapita. Haleluya. Walipomwona daktari wa madaktari anapita wakajua huyu sio lazima uende mpaka akuguse, akuwekee na mimaji unywe, akushindilie, akusukume. Huyu wakasimama kwa mbali. Haleluya. Wakamwambia Yesu uturehemu. Alafu bwana mkubwa akasema nendeni mkakaguliwe. Ishaisha hiyo. Hiyo imeisha. Mwambie mwenzio imeisha. Mwambie mwenzio hata kama sijadondoka nimefunguliwa. Haleluya. Wakasimama mbali. Sio, haikuwa lazima mpaka wafike. No, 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 no. Wewe unachukua madaktari yule wa sindano unamchanganya na huyu. Huyu ni wa tofauti. Matibabu yake yana teknolojia ya hali ya juu ambayo dunia hii bado haijafikia. Ninasema wameniambia nitoe 5,000 sasa ndaponaje? Mimi ni tatizo langu ni biashara, biashara yenyewe maduka yako Dodoma. Unachanganya aina za madaktari. Ndio shida yako. Kunaye daktari wa tofauti. Yesu Kristo ni daktari wa tofauti. Neno la Bwana linasema ya kwamba siku moja alienda mkuu mmoja ili akatuma watu ili wamuite Yesu aje kuponya mtoto wake. Wakati Yesu anaenda, jamaa akamfuata akasema, nakujua, nakujua bwana mkubwa, nakujua. Wewe huna haja ya kufika nyumbani kwangu. No. Wewe ni wa tofauti. Utendaji wako wewe ni wa kiwango kingine, mimi najua. Wewe sio sawa na waganga ambao lazima waje wachimbie dawa nyumbani kwangu, waje sio wafanyaje ndio nyumba yangu ikombolewe. Wewe ni wa tofauti. Sema neno tu. Akamwambia sema neno tu na mwanangu atakuwa mzima. Just oh my God. Oh. Mtanisamehe. Haleluya. Mtanisamehe. Fani yangu mimi nilisoma ya kucheza na watoto wale wanaovaa suruali kwenda shule. Sema neno tu, just speak a word. Sema neno tu, inatosha. Haleluya. So unasikia kutoka, sio kwamba wanachoma mtu sindano, ni kusema tu neno toka. Inatosha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaye daktari wa tofauti. Sijajua una shida gani nyumbani kwako, lakini nataka tutakaporudia tena kwenye maombi uje kwa imani. Usije ukasema mpaka nidondoke, mpaka nidondoke, yani mpaka nidondoke. Kwa unajua nini? Kuna wengine ukianza maombi anaweka mguu mmoja hivi. Yaani anataka adondoke ile original. Anaweka hivi. Anataka adondoke ile original, najua nikidondoka ile original ile, hapo kweli Mungu amenigusa. Lakini ile ya kusukuma sitaki. Sasa hata hiyo original wala ile fake zote hautadondoka. Kwa hiyo tuseme hujapona. No. Yule jamaa akumwambia Yesu nidondoshe mwanangu atapona. Alimwambia sema neno tu. Mwambie mwenzio Yesu anatakiwa kusema neno tu. Haleluya. Labda nikwambie kwamba Mungu alipoona dunia ina matatizo, Mungu akutuma paracetamol. Haleluya. Mungu alipoona Matatizo, Mungu hakutuma malaika, hapana. Mungu alipoona dunia ina matatizo, Mungu hakutuma majeshi wala Mungu hakutuma madaktari. Mungu alimtuma neno. Haleluya! Mungu alimtuma neno. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya! Yohana anaongeza anasema, huyo neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Huyo neno alipofanyika mwili, tukaona wagonjwa wanapona. Huyo neno alipokuja kwetu, wafu wakafufuliwa. Huyo neno alipokuja kwetu, wenye mapepo wakafunguliwa. Alipokuja neno, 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 neno tu, sema neno tu, mwanangu atafunguliwa. Just sema neno. Haleluya. Kuna mtu ambaye shida yako iko mbali kama wale wakoma ambapo walikuwa mbali na Yesu. Mwingine unataka mama yako afunguliwe lakini hayuko hapa. Unawaza kwamba mamangu angekuwepo. Yaani mamangu upako ulioshuka leo mama angekuwepo. Neno yupo. Mama yako hayupo lakini neno yupo. Duka lako halipo lakini neno yupo. Shamba lako halipo lakini neno aliyeshuka kutoka mbinguni ili atatue matatizo ya wanadamu yupo hapa leo. Neno la Bwana yuko hapa leo. Hahitaji uhangaike. No. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu tofauti kidogo kuhusu neno afu nimalizie. Kitu ambacho ukijui. Neno la Mungu ni kitu cha ajabu sana. Neno la Mungu sio lazima ulisikie hata kwa masikio yako. Sio kama unajua hilo. Uwezo wa neno la Bwana kufanya kazi hautegemei masikio yako. Maana ukitegemea masikio tutakuwa tumelingana tu na daktari. Naye si anategemea sindano aingize kwenye damu. No! Kama ingelikuwa hivyo basi tungeliombeaje miguu sasa? Maana sauti inaingilia kwenye masikio. Haleluya. Lakini neno la Bwana lina uwezo wa kusikiwa na vitu ambavyo sio masikio, vinasikia. Vitakapoambiwa ewe mguu uinuka kwa jina la Bwana, mguu unasikia. Hauwezi kusikia neno lako, lakini neno la Bwana unaisikia. Neno la Bwana. Yule jamaa aliposema sema neno tu mwanangu atapona, yule mtoto hakuwepo pale kwenye ile ibada. Na yule mtoto ukimuuliza Yesu kasemaje, hajui. Lakini neno likaenda moja kwa moja likaongea na ule ugonjwa kwamba Bwana mkubwa ametutuma utoke. Haleluya. Wewe kama uelewe usijali. Usiseme mimi mtumishi simuelewi maombi yake. Ugonjwa wako unatuelewa, mapepo yako yanatuelewa, matatizo yako yanatuelewa. Nasema hivi, ukimwi unatuelewa, mapepo yanatuelewa. Usijali. Wewe kama uelewe, wewe amini tu. Amini tu. Basi. Unajua unaweza kufika mahali hapa pana uwepo wa Mungu, wewe hujui kama pana uwepo wa Mungu, afu kasikia mwili wako unatetemeka. Mwili wako umegundua kitu ambacho hata akili zako bado hazijakigundua kwamba kiko hapo, kitu cha tofauti. Haleluya. Kumbe neno la Bwana liko pale, masikio yako hayajasikia, lakini mapepo yako yashasikia kwamba hapa sio penyewe, hapa sio penyewe, hapa sio penyewe, hapa sio penyewe, hapa tuondoke, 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 tuondoke. Sasa tuondoke ni hapana yule neno aliyefanyika mwili. Una jambo gani ambalo unalihitaji jioni ya leo? Neno la Bwana liko mahali hapa. Simama mahali hapo, nataka tusogee. Sogea, tusogee, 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 tusogee. Tusogee. Walipokuwa wakienda walitakasika. Na kwa maagizo yale Yesu alikuwa ameuagiza ukoma. Kabla ya kufika kwa kuhani, ukoma ulitakiwa uwe umeishia njiani. Yesu hakuwamwagia maji, Yesu hakuwapa mafuta, aliwaambia nendeni mkajioneshe. Haya. Ukoma wewe umeisha au upo? Nenda, nikikwambia wewe utahisi nimekuonea kwa sababu hujui. Nenda akakukague mtaalamu wa vipimo athibitishe nguvu ya neno. Jesus Christ. Rakoto mosheke sa.
Yebo sekete.
Amulomosi.
Ribos.
Rina konemosh.
Yekebo.
Anoskes.
Ribos.
Rikos posha enekosmes.
Yekebo sekete.
Rakos ikonshi enekosmai.
Yekebo sakate.
Arakos modekashis enikodebos.
Yeshekete.
Arakosebo shekezaka tamasekos.
Ribush.
Arakosis arapos Sokosis arakose bosika sikasosbo arabos kose tekeshaye araboseis alikose menekaya Shakasama na endekati mashaba koso.
Shekete. Ekemosa. Ikobosi. Ribasa. Yekobosai.
Enyi mapepo, lisikie neno la Bwana.
Ribosh.
Watu hawa wamekuja hapa wafunguliwe, wawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Haijalishi umeshika biashara zao, haijalishi umeshika ndoa zao, haijalishi umeshika familia zao, nimetumwa na Bwana kutangaza wakati wao wa kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Kwa jina Jina la Yesu.
Raboseko zikosenda badeo rabosakanta bashiza rikosende bashaka.
Ribosh. Yekebo. Yekebo. Yekebo.
Wewe uliye shambani unasikia, umekuwa ukiiba mazao ya watu hawa.
Ramos. Ramos.
Bwana asema na wewe leo kwamba rejesha mara saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Rabosakatamaseisa arabosanali bashenga ariko.